Lakini kama alivyoanza Mheshimiwa Dr. Magufuli alikuwa anazungumzia habari ya ushirikiano, na ndio maana tuweza kupata nafasi nzuri ya kufikia hatua hii, na laiti kama ingelikuwa tungemwachia tusingeweza kufanikiwa. Lakini kwa umoja huu tuliouanza, naomba tuendelee kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja.
Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kuondoa unachokipenda kwenye mikono yako. Mwenyezi Mungu ambaye ni qadiru man yashau bighairi hisabi, ni muweza wa kila jambo. Tumekutana hapa kama viongozi wa dini na wataalamu wengine kwa sababu nchi yetu imepata jambo zito ambalo hakuna mtu alilitegemea, kwa sababu nchi na watu walio ndani ya nchi wana mpango mrefu wa kwamba hadi ifikapo tarehe fulani mwaka fulani tunakusudia kufanya hichi hichi hichi, na mtekelezaji na msimamizi wa ilani hiyo ni Bwana John Pombe Joseph Magufuli. Maana yake sisi, kwa sababu tulikuwa na mpango ule mrefu, tuliamini kwamba atatekeleza mambo haya ambayo yako kwenye ilani katika kipindi chake chote. Bahati mbaya, idha jaa ajalukum la yastakhiruna saata wala yastakdimuna. Mungu asema muda ukifika haiwezi kuahirishwa hata dakika moja. Mtu huchukuliwa kwenda kwa Mola wake. Kwa sisi, kwa sababu tumezoea na tulikuwa na mapenzi na kiongozi wetu, jambo hilo limetushtua. Limetushtua kwa sababu tulikuwa tuna matumaini makubwa na ule uongozi wake, na miongoni mwa hayo ni yale maneno yake ya mwisho ambayo aliwahi kuyasema kwa Chalinze kwamba Chalinze sasa mnakwenda kuwa kama Singapore, Chalinze mnakuwa wilaya, Chalinze unakuwa ni mji wa kisasa, Chalinze kunakuwa na viwanda, Chalinze watasahau shida ya maji, Chalinze watasahau matatizo mbalimbali. Alimradi maendeleo alikuwa anatuhakikishia. Matumaini yetu haya, baada ya kupokea taarifa kwamba amefariki, kila mtu alivurugikiwa kidogo, lakini ni utaratibu wa Mungu, hupanga yeye kwamba hichi anakiweka kwa muda maalum na baadaye hukiondoa ili kingine ambacho amekipangia kikae pale, uwe ni muda mwafaka kikae hapo mahali.
Wengi tumekiri kwamba ameishi muda mfupi sana. Lakini ni kwa sababu kulikuwa na mwelekeo mzuri na tulikuwa na imani naye, tulikuwa na matumaini naye, na alituongoza kwa umoja na mshikamano na upendo. Alihimiza bidii ya kazi. Ndio maana hata serikali yake iliongozwa na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Wengine mwanzoni tulivyoipokea ni kana kwamba hatukuielewa vizuri, lakini namna alivyoanza kujipambanua na serikali yake alivyokuwa anaipanga na kuielekeza kuhusiana na hapa kazi tu, tuliona kweli kabisa iko dhamira njema ya kuijenga na kuiendeleza nchi yetu. Kwa hiyo tukajenga tumaini kubwa sana kwake. Alihimiza uadilifu na uaminifu. Alihimiza upendo na kumcha Mungu. Alikuwa na maono ya muda mrefu. Alikuwa na ujasiri na uthubutu. Hakuogopa kupanga wala hakuogopa kutekeleza. Ni wazo ni la muda mfupi, ni la muda mrefu kiasi gani, aliamini kabisa inawezekana, na akatutia ujasiri kwamba Tanzania ni nchi tajiri. Akarejesha heshima ya utumishi, heshima serikalini, akaimarisha heshima ndani ya chama. Na hayo yote ndiyo yaliyokuwa akijipambanua nayo. Lakini zaidi akatuelekeza zaidi katika kasi ya kujiletea maendeleo sisi wenyewe wa Tanzania. Hayo ndiyo yanayotupa ujasiri wa kuyasherehekea maisha yake leo na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya huyu kiongozi wetu mpendwa. Sasa na wengine tulikuwa shuleni tukijifunza haya. Kwa hiyo naungana na Mama Samia kama alivyozungumza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa, kwamba alikuwa darasani akijifunza. Kwa hiyo na mimi ni miongoni mwa wanafunzi wengi ambao naamini kabisa Rais wetu Magufuli alikuwa akitufundisha wakati akiishi na wakati akiongoza. Na kwa kuyaenzi maisha yake sasa tunakwenda kuyasimamia yale ambayo alikuwa akiyasimamia kwa vitendo, yale aliyoyahubiri kwetu, yale aliyoyatangaza ambayo hakuona kigugumizi kuyatamka, yale ndio kwa niaba ya halmashauri tunakwenda kuyasimamia, kuhakikisha kabisa kwamba uadilifu serikalini, kila mmoja mahali pake. Heshima, nimezungumza sana Alhaji Nasoro, heshima kwa viongozi wa dini, ili umelisema kwa nguvu mno na kwa muda mrefu, lakini na mwenyekiti wa chama akaongeza heshima kwa wazee. Maana kila mmoja ana wazee wake. Tunao wazee katika halmashauri, tunao wazee kwenye kata, kila mahali kwenye chama kuna wazee na kadhalika. Maana huu ni wito sasa wa kwenda pia kuyaboresha na kuyaimarisha hata mabaraza yetu ya wazee kule vijijini, huko kwenye kata, halmashauri, kwenye chama na serikali, ili mradi wazee waweze kupewa heshima sahihi inayowastahili.
Nashukuru sana kwa siku ya leo kuweza kuungana na viongozi wengine wa halmashauri ya wilaya ya Chalinze kwenye ibada maalum ya kumwombea hayati Mheshimiwa Magufuli. Kwa kweli tumesikitika sana kwa kifo chake, lakini pia tunasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu na haiwezi ikazuilika. Alilopanga Mwenyezi Mungu daima linakuwa hivyo hivyo. Tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake peponi, lakini pia kuweza kufuata yote mazuri ambayo aliweza kutuachia sisi. Tumeona katika uhai wake na uongozi wake akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya masuala mengi sana. Sitaki kuelezea yote, lakini tumeona katika masuala ya ulinzi na usalama yameimarika. Hivyo hivyo tutaendelea kuyaendeleza, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, pia tunampongeza Rais wa sasa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu kwa uongozi makini. Mama yetu ambaye ni shupavu kabisa, unaweza kuona kwamba kazi inaendelea. Yeye katukaja na kauli mbiu kwetu kwamba kazi inaendelea, na kweli tunaona hakuna mwanya, hakuna ile gap ambayo imeonekana, na kusiwe na hali yoyote ile kuweza kuvunja amani ya Tanzania. Kwa hiyo tuendelea kushirikiana na kuweza kuhakikisha kwamba Chalinze yetu inakuwa salama na kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.